Haya, tumesikia maswali. La kwanza ni kufungisha ndoa kwa lugha ya Kiarabu. Kwa mujibu wa fiqhi ya Ahlul Bait, ndoa matamshi yake yanapaswa yawe kwa Kiarabu. Ndoa ni ibada kama ibada nyingine, kama ambavyo unaswali kwa Kiarabu, unasoma sura kwa Kiarabu, Samia Allahu liman hamida Kiarabu, Rabbana atina fid dunya hasana dua Kiarabu, Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Kiarabu. Ni ibada hiyo, ina namna maalum ya kuileta. Vile vile ibada ya ndoa inatekelezwa kwa lugha ya Kiarabu na matamshi yake ni tauqifia, yanatamkwa zawajtu, ankahtu, qabiltu. Haya ndiyo yanatamkwa katika sheria. Hata matamshi lazima yawe tena katika sigha ya madhi, kitenzi cha muda uliopita. Tumeelewana? Kwa hivyo hii ni thabit katika sheria, kwa hiyo lazima iwe Kiarabu. Ikitokea hamna namna yoyote ile ya mwakilishi yoyote mwenye kujua Kiarabu, wala haiwezekani kutamkika na lazima watu waoane, itakuwa hukumu ya dharura, lakini kimsingi hukumu ni hiyo. Nadhani tumeelewana hilo.